Hivyo nimekuja kuleta salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla kwako wewe Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, pamoja na Warundi wote. Watanzania tunaungana nanyi kumkumbuka shujaa wetu ambaye alikuwa mstari wa mbele kupigania amani, usawa na umoja wa Warundi. Aidha, tumekuja kuungana nanyi kuenzi mchango mkubwa ambao hayati Mheshimiwa Nkurunziza aliutoa kwa nchi yake ya Burundi, lakini pia Jumuiya ya Afrika Mashariki na Afrika nzima wakati wote wa uhai wake. Umati huu wa leo ni ishara ya wazi kuwa mpendwa wetu Mheshimiwa hayati Nkurunziza alikuwa mtu mwema, mtu wa watu, mzalendo na mwanamapinduzi wa kweli. Katika uhai wake alifanya kazi kubwa kuinua ustawi wa taifa la Burundi kijamii, kisiasa, kiuchumi na kimataifa. Lakini pia aliimarisha ulinzi na usalama wa taifa. Kwa hakika hayati Nkurunziza alikuwa zawadi kwa Afrika na daima tutamkumbuka kwa mchango wake wa kipekee. Miongoni mwa mambo ya kipekee aliyojaliwa ni uchamungu na unyenyekevu, tabia ambayo ilimuweka karibu sana na wananchi. Alitumia kipaji chake cha michezo kuchochea amani na mapatano, udugu na mshikamano miongoni mwa Warundi. Aliamini kwa dhati kuwa Warundi wenyewe wakiwa wamoja wanao uwezo wa kutatua matatizo yao ya ndani ya taifa lao, na hasa matatizo ya kisiasa, kiuchumi, ardhi na kadhalika. Hayati Nkurunziza aliamini pia katika kufanya kazi kwa bidii na aliyaishi maneno yake. Alipenda kusaidiana na wananchi katika shughuli za uzalishaji mali na hasa kilimo, hatua ambayo imewezesha Burundi kujitosheleza kwa chakula. Mheshimiwa Rais, uhusiano wa Tanzania na Burundi ni wa kihistoria tangu mataifa yalipopata uhuru chini ya waasisi wa mataifa haya, hayati Mwalimu Julius Nyerere na hayati Mwana Mfalme Louis Rwagasore. Miongoni mwa masuala aliyoniagiza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuihakikishia serikali ya Burundi na wananchi wake kuwa Tanzania itaendelea kuhudumisha ushirikiano wetu mzuri wa kindugu na kulinda ujirani mwema kwa manufaa ya sasa na vizazi vijavyo vya nchi zote mbili, lakini pia katika kukuza biashara na uwekezaji. Hayati Nkurunziza akiwa rais wa Burundi alikuwa kiungo muhimu cha uhusiano na ushirikiano wa nchi mbili katika kuendeleza utamaduni na kutembeleana na kufanya mashauriano na mwenzake, na hasa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kabla yake, kuhusu masuala ya kitaifa na ya kikanda. Aidha, sisi wa Tanzania tulifurahia sana Mheshimiwa Rais Ndayishimiye ulipofanya ziara fupi nchini kwetu tarehe 19 Septemba mwaka 2020, ukifuata mfano mzuri wa hayati Nkurunziza kuendeleza mahusiano mazuri baina ya nchi zetu. Aidha, ziara hizo zilichochea ushirikiano katika sekta mbalimbali za kiuchumi, na sisi kwa upande wa Tanzania tutaendelea kuunga mkono jitihada za hayati Nkurunziza na wewe rais wa sasa wa Jamhuri ya Burundi kwa kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya biashara na uwekezaji, na hasa huduma za miundombinu ya bandari za Kigoma na Dar es Salaam, kukamilisha ujenzi wa reli ya kisasa na barabara kwa ajili ya kuhudumia shehena ya mizigo kuja na kutoka Burundi. Tutahakikisha pia miradi ya pamoja inatekelezwa kwa wakati. Na katika masuala ya kikanda na kimataifa, Tanzania na Burundi tutaendelea kushikana mkono wakati wote. Wakati tunamkumbuka na kuenzi urithi wa hayati Rais Nkurunziza, napenda kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchukua fursa hii kuisihi sana jumuiya ya kimataifa kwamba sasa wakati umefika kuiondolea vikwazo ilivyoiwekea Jamhuri ya Burundi ambavyo vinarudisha nyuma jitihada za Warundi kujiletea maendeleo. Na kwa upande wa ninyi ndugu zetu wa wananchi wa Burundi, mnafahamu vizuri kuwa hayati Nkurunziza aliacha Burundi iliyo imara katika nyanja za kiusalama, kijamii, kisiasa na kiuchumi. Hivyo njia pekee ya kumwenzi mpendwa wetu hayati Rais Nkurunziza ni kwa wananchi wa Burundi kuyadumisha, kuyaishi na kuyaendeleza mafanikio hayo yote aliyoyapigania, na hasa kudumisha amani, umoja, mshikamano na kuchochea maendeleo ya Burundi amajambere. Naomba kuhitimisha salamu na ujumbe wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukushukuru kwa mara nyingine wewe Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, pamoja na Warundi wote kwa kumwalika Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kushirikiana nanyi katika kumbukizi ya kwanza ya hayati Nkurunziza aliyekuwa rais kabla yako. Hii ni ishara ya wazi ya ushirikiano mzuri uliopo baina ya nchi zetu mbili ambazo lazima tuudumishe na kuimarisha zaidi na zaidi. Mheshimiwa Rais, murakoze cyane. Umunsi mwiza. Imana ihezagira Abarundi. Tuzobonana.